Wapendwa, napenda kusema tu kwamba ninamshukuru Mungu tena kwa kuwepo hapa siku ya leo. Rafiki zangu wa Hope Generation, tupungiane mkono. Mungu awabariki sana. Hawa jamaa tulikutana nao huko mitaa ya Dar es Salaam wakimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninafurahi sana napowaona wakiendelea na kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Hebu tuombe tunapo sasa kutaka kufungua maandiko matakatifu. Baba yetu mwema na Mungu ishiye milele, tunazidi kualika uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu, ili kwamba neno lako tutakapolisikia litujenge na kutufanya watu wako hasa. Tuomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Napenda kumshukuru pia Mchungaji Mrinde kwa makaribisho mazuri na maandalizi mazuri ambayo ameyafanya kwa ajili yetu. Mungu akubariki Pastor. Lakini pia tunapenda kuwashukuru wale wote ambao wanapanga kumtukuza Mungu kwa mali zao na kwa vitu vyao walivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wanatoa fedha zao, mali zao, muda wao, taaluma zao kwa ajili ya kufanya mahali pa kuabudiwa pawe mahali pazuri zaidi, tunawaombea Bwana awabariki sana. Nachokwenda kuzungumzia ni UAMSHO NA MATENGENEZO. UAMSHO NA MATENGENEZO ni kauli mbiu ambayo inatumika katika kanisa hili, na wakati mwingine inawezekana haieleweki sana kwa watu, na wakati mwingine inaweza kuwa inaeleweka, lakini na uhakika inaweza ikaeleweka ndivyo sivyo. Kwa hiyo mtu akawa analisikia tu UAMSHO NA MATENGENEZO na asielewe hasa ni kitu gani kinazungumziwa hapo. Unapoangalia hali halisi ya wanadamu katika ulimwengu wote, utaona kuwa kuna kitu ama hitaji fulani muhimu ambalo linakosekana. Ukiwaangalia watu katika shughuli zao, kwa mambo wanayofanya, utagundua tu kwamba ilipo kitu fulani watu wanakoswa ambacho wanakitafuta. Wale wanaomwamini Mungu na kwenda kanisani kuabudu, utagundua kuwa sio tu kwamba wanakwenda na kuabudu na kuridhika, bali utaona wanahitaji la mabadiliko ya kweli katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza mtu, kwa nini umekuja kanisani leo? Umekuja kutafuta nini kanisani leo? Utamsikia akitoa maelezo kwamba anahitaji awe na utauwa wa kweli katika maisha yake. Huyo anamtafuta Mungu. Huyo anamtafuta Mungu. Mwingine anakuja kwa sababu zake binafsi. Zipo sababu pia tofauti tofauti za kumleta mtu kanisani, lakini kwa yale anayokuja kwa dhati utaona tu kwamba anahitaji la mabadiliko ya kweli. Wanatamani wapate amani katika mioyo yao, wanahitaji wakamilike kwa ajili ya kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kama moyo wako uko katika hali hiyo, hiyo shauku ni shauku ambayo ni bora sana, maana kwa kuifuatilia utapata uzima wa milele. Dunia nayo inakazana. Watu wake sio kuwa wameridhika. Ukiangalia watu walioko duniani, sio kwamba wameridhika. Wako katika kutafuta, katika kufikiri vile vile jinsi ambavyo wanaweza wakafikia vilele vya uovu. Wewe kanisani unatafuta ufikie ukamilifu, wao wanahangaika na kupambana ili waweze kufikia vilele vya uovu ambavyo wao wenyewe wanaona hawajavifikia. Na ndio maana kila wakati wanakuja na mavumbuzi mapya. Wanakuja na mavumbuzi mapya. Ukijaribu kuangalia watakuja na mtindo mpya wa kuvaa. Ukijaribu kuangalia watakuja na namna nyingine ya ulaji. Ukiangalia watakuja na namna tofauti tofauti, ili mradi wao wawavutie watu katika kufikia vilele vya uovu. Maana katika dhamira zao hilo ndilo hitaji lao kuu.
Lakini nataka kusema tu kwamba kwa bahati mbaya, katika kufikia azma yao wanafika katika kuthibitisha uangamivu wao, maana uangamivu wao ni wa hakika na bahati mbaya ni wa milele. Na katika kufanya hivyo, wengine wanafanya kwa kujua, wengine kwa kutokujua. Sasa Mungu anawaita wale ambao wanasema kuwa ni wafuasi wa Yesu Kristo kuacha njia mbaya, kuacha njia mbaya, kuacha njia mbaya. Na anapozungumzia juu ya njia mbaya, Biblia iko wazi kabisa, inasema tuache njia za kidunia na kuyasalimisha maisha yetu kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyoko katika nini? Dunia. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko namna gani? Hakuko ndani yake. Iko wazi, wala hapo hahitaji uwe una theolojia ili kutafsiri hayo maandiko. Hahitaji Kiyunani hapo wala Kiebrania. Unajua na theolojia wanatisha watu sana na Kiyunani na Kiebrania. Hapo hahitaji kitu cha namna hiyo. Anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo ndani ya dunia, kwa sababu vitu viwili hivi haviendi sambamba. Kuipenda dunia na kumpenda Mungu haviendi pamoja. Anasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Na wengi wa Wakristo, watu wa Mungu, tunajifikiria kwamba sisi ni wajanja sana. Tunasema Mungu anaangalia moyo. Wewe unaponiangalia mimi unaangalia kitu gani? Mungu haangalii sura ya nje, anaangalia moyo. Wewe ni Mungu. Mungu anaangalia moyo sawa sawa, lakini sisi wanadamu hatuna uwezo wa kuangalia moyo, tunaangalia sura ya nje. Kwa hiyo usije ukajidanganya, wewe hujaishi na Mungu bado, unaishi na sisi. Tafadhali usitutie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Nikumwambia mtu tu kwa upole tu namna hiyo, usitutie majaribuni. Maana mwenye kuangalia moyo, unajua Mungu, sisi mbele za Mungu tuko uchi, hakuna chochote kilicho nacho mbele za Mungu. Hakuna kinachomstiri Mungu asione. Hizi nguo hazimstiri Mungu, lakini kwa wanadamu zinatusitiri. Zinatusitiri. Na ndio sababu hata mwanadamu alipokosa alijiona yuko uchi, akatengeneza nguo zake alizozifikiria. Lakini Mungu akaja akamtengenezea ngozi. Kwa nini hakumwacha na majani? Kwa sababu yalikuwa hayasitiri. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba, nachotaka kukizungumza ni kwamba ni wakati wa UAMSHO NA MATENGENEZO ya kweli katika kanisa la Mungu, ili kwamba tuweze kuishi kama watu wa Mungu na si watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kinachohitajika, matengenezo ya kweli. Maana wakati mwingine tunakuta tumeingia sana katika masuala ya dunia na kusahau masuala ya Mungu. Nachotaka kukuambia ni hivi, hili linawezekana tu chini ya nguvu za Roho wa Mungu, ambaye hawezi kutolewa isipokuwa kwa wale walio watu wake watakaopata uzoefu wa kutubu na matengenezo ya kweli. Mchana tutaangalia kwa kina zaidi maneno haya, lakini kwa sasa hebu tukubaliane tu kwamba huwezi ukafanya matengenezo bila kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Dunia yetu, maisha yetu tulionayo, mili yetu, akili zetu, kwa kuathiriwa na dhambi, zinapenda zaidi kutenda dhambi kuliko mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ile nguvu ya uvutano kutupeleka kutenda dhambi ina nguvu zaidi kuliko sisi utashi wetu, na hatuwezi tukaizima hii nguvu isipokuwa tu Roho Mtakatifu ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji UAMSHO NA MATENGENEZO. Tunahitaji UAMSHO. Ukisoma kitabu ambacho Nabii Ellen G. White ameandika, kiko hapa. Wakati wana kitabu hiki, True Revival, The Church's Greatest Need. Kuna mtu anacho hiki kitabu? True Revival, kanisa la Mtwara. Hakuna hata mmoja aliye na kitabu hiki. Hamna? Au kuna mtu anacho? Basi nitampa zawadi Pastor Mrinde. Mtakwenda kwa mna azima kwake mnasoma. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, nikumbushe nikupe zawadi ya kitabu hiki.
Ellen G. White anasema hivi, sikiliza na nukuu. Uamsho, sikiliza, uamsho na utauwa wa kweli miongoni mwetu ndilo hitaji kuu na la muhimu kuliko mahitaji yetu yote. Uamsho na utauwa wa kweli miongoni mwetu ndilo hitaji kuu na muhimu, sio kuu tu, lakini na muhimu kuliko mahitaji yetu yote. Kulitafuta hili inabidi iwe ndiyo kazi yetu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu tayari yameshazungumzwa hapa, kwamba ndilo hitaji kuu, ndilo hitaji la muhimu, na kwamba kuvipata hivi iwe kazi yetu ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani uamsho na matengenezo ya kweli vinahitajika. Hitaji letu la kwanza ni lazima pawepo na juhudi kubwa ya kupata baraka za Bwana. Si kwa sababu Mungu hapendi kutoa baraka yake juu yetu, bali kwa sababu hatujajiandaa kuipokea. Na hii baraka inayozungumzwa hapa, ndugu zangu, nataka niwaambie ni kwamba ni baraka ya Roho Mtakatifu. Maana huyu ndiye anayewezesha uamsho na matengenezo ya kweli. Vipo uamsho na matengenezo bandia, tutaangalia mchana. Lakini ya kweli ambayo tunazungumza kwamba ni hitaji letu kuu, ni hitaji letu la muhimu, na ndiyo kazi ya kwanza ambayo mimi na wewe tunapaswa kuifanya. Tunapaswa kuifanya. Baba yetu wa mbinguni yuko tayari zaidi kutoa Roho Mtakatifu kwa wale wanaomwomba kuliko vile ambavyo wazazi wa kidunia wangaliweza kutoa zawadi zilizo nzuri kwa watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Ellen G. White anasema Mungu kule mbinguni yuko tayari kutupatia Roho Mtakatifu. Ana shauku kwamba tupate Roho Mtakatifu kuliko wewe mzazi unavyoweza kumpatia zawadi mtoto wako. Sasa shida ni nini? Hatujawa tayari kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Ndiyo shida iliyopo. Hatujawa tayari. Lakini ni kazi yetu kwa kukiri unyenyekevu, toba na maombi ya dhati kutimiza masharti ambayo juu yake Mungu ameahidi kutupatia baraka hii. Bwana Yesu asifiwe. Yapo masharti ambayo unapaswa kuyatimiza ili upate zawadi hii ambayo Mungu ameahidi, ili uweze kupata baraka hizi. Sasa kwa kifupi niwaze kuuliza kwamba tunapozungumzia juu ya uamsho tunazungumzia kitu gani? Tunapozungumzia juu ya matengenezo tunazungumzia kitu gani? Nataka nikuambie kwa kifupi kabisa kwamba tunaposema uamsho, jumla ya maelezo yote ambayo unaweza ukayatoa unakuja na jibu moja tu kwamba uamsho ni kuzaliwa mara ya pili. Uamsho ni kuzaliwa mara ya pili. Na matengenezo ni kitu gani? Nataka nikuambie mchana wa leo rafiki yangu. Kuna mwingine hata kama ni Yesu angekuwa amealika warudi hatarudi. Nataka nikuambie matengenezo ni kitu gani? Matengenezo ni kuruhusu Roho Mtakatifu afanye mabadiliko yanayotakiwa katika maisha yako, akuwezeshe kuishi kwa kuzitii sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiondoka hapa mchana wa leo, huu umeelewa tunapozungumzia uamsho na matengenezo ni kitu gani? Uamsho na matengenezo ni kuzaliwa mara ya pili. Huo ni uamsho. Matengenezo ni kuruhusu Roho Mtakatifu afanye mabadiliko yanayotakiwa. Roho Mtakatifu ni Mungu. Afanye mabadiliko yanayotakiwa ili wewe uweze kuishi kwa kuzitii sheria za Mungu. Maana pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Hatuwezi neno lolote. Sasa nataka nisome mafungu machache katika Biblia. Yeremia sura ya 6 na fungu lile la 16. Yeremia 6 fungu la 16. Tunapozungumzia juu ya uamsho na matengenezo, hebu hili fungu ulitafakari katika akili yako. Inasema hivi: kama kuna rafiki yako ameendelea kwenye maombi muda mrefu, hebu mwamshe, mwambie aseme amina.
Wale walioendelea kwenye maombi, naomba mtizame hapa mbele. Mwambie tumguse tu, mwambie aseme amina, tuendelee kidogo. Asikie neno la Mungu linasemaje. Kuna mmoja afadhali umeshamwamsha. Sasa wote tumeamka eh? Tumemaliza maombi eh? Sikiliza neno la Mungu linasemaje. Yeremia 6:16 inasema hivi: Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuagiza tufanye nini? Anatuambia tuangalie historia, tugeuke, tuangalie mapito ya zamani. Wapo wazee hapa, wakina mzee Mshiba, tuwaulize zamani Ukristo ulikuwaje? Tukaenende katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kinachotuambia Biblia hapa. Sisi tulio vijana, ngoja niwaambie, kanisa sasa hivi limevamiwa ndugu zangu. Kuna mambo yanafanyika humu unashangaa, hawa ni Waadventista au hawa ni watu wa kiroho wamevamia humu? Unashindwa kuelewa. Lakini ndivyo ilivyo, ndivyo zinavyokwenda siku za mwisho. Biblia inatuambia tuangalie mapito ya zamani, tukaangalie njia iliyo njema, tukaenende katika hiyo. Unajua ni Yeremia, ukisoma historia ya Yeremia, ni nabii ambaye hakupata waongofu hata siku moja. Alikuwa akiwalilia, akiwalilia, walikuwa wanasikiliza, wakimaliza pale wanakwenda kinyume cha kile anachowaambia. Kwa zaidi ya miaka 40 akiwa nabii hakupata mwongofu. Lakini amesema maneno mazito. Wale wanasemaje wale jamaa wa kisasa wanasemaje? Lakini walisema hatutafanya nini? Hatutaki kwenda katika njia hiyo. Anawaambia iwapi njia iliyo njema, mkaifuate, mtapata raha nafsini mwenu. Wale jamaa wanamwambia kwenda huko mzee, mambo ya mwaka 47 usituletee hapa. Hayo ndiyo yana wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia UAMSHO NA MATENGENEZO kanisa la Mtwara, tuangalie mapito ya zamani, tuangalie njia iliyo njema, tukaenende katika njia hiyo. Hiyo ndiyo itatupatia raha katika nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 7 na fungu la 14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7 fungu la 14. Biblia inasema hivi, sikiliza. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio UAMSHO NA MATENGENEZO. Tukijinyenyekesha kwa Mungu, tukiomba, tukitubu, tukiacha njia mbaya, anasema atasikia, atatusamehe na kuiponya nchi. UAMSHO NA MATENGENEZO ya dhati yanaturejesha kwa Mungu. Sasa ukijaribu kuangalia, anasema hapa ikiwa watu wangu. Mungu ana maana gani? Anawaita watu wake, halafu anawaambia wajinyenyekeshe, watubu, waangame, waache dhambi zao. Maana yake ni nini? Unapata picha gani hapa? Nataka nikuambie mchana wa leo, habari njema ni kwamba pamoja na kwamba unafanya hayo unayoyafanya, ni kwamba hustahili kuyafanya, Mungu bado anakuona ni mtu wake. Mchana wa leo nyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Utubu wake ni mtu wa Mungu, atakusamehe na kuiponya nchi. Ni nini? Upendo wa Mungu kuvumilia dhambi. Tunafanya ndivyo sivyo, bado Mungu anatuona sisi ni watoto wake, bado kwamba tutatubu. Yule mpotevu kwa kuomba urithi na kwenda kuutawanya huko mbali, hakuacha kuwa mtoto wa mzee. Na ndivyo Mungu anavyotutazama. Bado tegemea bahati mbaya kwamba tukifia huko sasa sio wa Mungu tena.
Lakini tutakapotubu na kunyenyekea tutakuwa ni wako. Anasema tukitubu, tukinyenyekea na kuacha njia mbaya na kumtafuta uso, atatusamehe na atayafuta makosa yetu na kutufanya wana na binti tayari kuurithi uzima wa milele. Na ndio maana katika Isaya sura ya 58, Isaya sura ya 58, Biblia inasema maneno yenye matumaini hapa. Anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mungu bado anatuona sisi ni watu wake, anatutaka tutubu, tuache dhambi, tumrudie yeye, atatutakasa na kutufanya kuwa watu wake hasa. Kwa hiyo katika Isaya 58 anasema tupige kelele tusiache. Ndio maana mchana wa leo tunawaambia lazima tufanye UAMSHO NA MATENGENEZO ya kweli kama tunataka kuokolewa. Bado Mungu anatuona sisi ni watu wake, hatujapotea. Nataka nikwambie, unapoacha shughuli zako na ukajiandaa ukaja kanisani, bado Roho Mtakatifu wa Mungu anazungumza ndani yako. Yaani Roho Mtakatifu akishaacha kuzungumza ndani yako, hutakuja kanisani, hutakuja kanisani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Fursa ya kuokolewa bado tunayo, tuitumie vizuri. Itafika wakati itakosekana, itakwisha. Tuitumie vizuri. Ndio sababu katika Isaya sura ya 55 anasema maneno yafuatayo. Nisikilizeni, nisikilizeni hapa. Nataka kumaliza sasa. Isaya 55 fungu lile la 6 na la 7, Biblia inasema maneno yafuatayo. Mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Mwiteni maadamu yu wapi? Yu karibu. Mtu aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie nani? Bwana, naye atafanya nini? Atamrehemu na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Namna gani? Hiyo kabisa sio ile ya kusamehewa na Mungu. Unajua kabisa ya kusamehewa na Mungu sio hiyo. Turudie tena, naye atamsamehe namna gani? Kabisa. Nataka nikwambie, ukipotea umeamua we mwenyewe. Yaani ukipotea umeamua we mwenyewe. Lakini Mungu amefanya kila linalowezekana kukuokoa. Na bado anakutegemea ufanye maamuzi mchana wa leo kwamba nataka niokolewe, na atakuokoa. Mtu mbaya aache njia zake, arejee kwa Bwana, naye atamsamehe kabisa. Atamsamehe kabisa. Kwa nini tunang'ang'ania kwenye dhambi? Kwa nini tunang'ang'ania kwenye dhambi? Dhambi zinatusaidia kitu gani? Tunapozungumza UAMSHO NA MATENGENEZO kwa Kiingereza nimejaribu kutafuta kwa Kiswahili sijapata vizuri, lakini kwa Kiingereza zipo R tatu. Zipo R tatu. R ya kwanza ni repent, tubu. UAMSHO NA MATENGENEZO unatakiwa utubu. Ukishatubu sasa, R mbili ni revival and reformation. Repent so that you can do revival and reformation. R tatu hizi ni kurepent na kurevival na reformation. Utubu, ufanye UAMSHO NA MATENGENEZO. Nataka niwaambie, unajua Mungu anapotuangalia kweli tunajiita ni watu wake, na wakati mwingine tunafanya kazi yake. Lakini ukiangalia vipo vitu vidogo vidogo ambavyo vinatushinda. Mungu anatuangalia anasema hivi tunavyotubu. Imefika saa jua limezama siku ya Sabato. Hujaandaa Sabato. Na mahali fulani kule, sijui hapa Mtwara, sikupita sana kwenye magenge wakati huo, maana nilikuwa sina hata wajibu wa revival and reformation. Lakini sasa hivi napita kwenye magenge, unakuta kule Dar es Salaam mtu sasa ni Ijumaa, imeshachua jua, sasa yuko na nyanya zake na vitunguu vyake. Namalizia malizia jamani, nataka kuwahi sehemu, nataka kuwahi sehemu kufungua Sabato. Wewe unafungua Sabato saa 1:30. Wateja malizia, ni bei ya jioni, namalizia namalizia, nataka kuwahi. Mtu yuko gengeni na ni Sabato imeshaingia, hajaenda kufungua Sabato. Na naye ni mtu wa Mungu huyu. Naye ni mtu wa Mungu, ni Mwadventista Msabato. Yuko hajali kabisa, hajali kabisa. Yesu anasema tutubu.
Tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Vitu kama hivyo vinahitaji UAMSHO NA MATENGENEZO. Unaitwa msabato, mwadventista msabato, hautunzi sabato. Unaona hilo jambo linakuletea picha gani na Mungu wako? Unapaswa kuliangalia. Habari gani juu ya uongo? Uongo. Unajua tunazungumza uongo na sasa hivi tumeshahalalisha kwamba uongo ni jambo la kawaida. Kumdanganya mtu tu, yani huoni shida. Bahati mbaya sana ni kwamba wazazi wengi ni waongo na watoto wao wanajua. Katoto ni kadogo tu kama hivi vitoto vilikuwa hapa. Kanamlilia mtoto, mzazi anataka kuondoka, kanamlilia kwa sababu kanampenda. Rudi rudi nitakuletea pipi, rudi rudi nitakuletea pipi. Alafu huyu mzazi anakwenda, pipi haji nayo. Akifika pale sasa anamwambiaje? Nilikuwa nimesahau au imedondoka imeliwa na mbwa njiani. Mbwa anakula pipi. Anasema kitu cha uongo tena kingine pale. Alafu mtoto, kwa sababu watoto ni waadilifu, watoto ni waadilifu. Mtoto anamwambia baba wewe ni muongo. Anasema anacheka tu. Anacheka. Yaani hujui amri ya Mungu. Usishuhudie uongo. Namna gani mtoto huyu angekwambia baba wewe ni mzinzi, ungecheka? Kwa nini unaposema ni muongo unacheka? Yaani nataka niwaambie ni vitu vinahitaji UAMSHO NA MATENGENEZO. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiambiwa muongo ujue kwamba unaambiwa wewe ni mvunja amri za Mungu. Amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa tunapozungumza amri za Mungu hizi, uongo haumo. Lakini kwa nini tunauchekea na kufurahia? Sasa nataka niwaambie vitu kama hivyo tunapaswa kuviangalia. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba lazima tufike mahali dhambi ya namna yoyote tumuombe Mungu atusaidie tufanye UAMSHO NA MATENGENEZO kwa ajili ya hilo. Hatutakuwa watu ambao tayari tuko kuokolewa kama kuna dhambi zingine tutakuwa tunazichukulia poa, kwa lugha ya Waswahili wanayozungumzia kwamba kuna dhambi unaichukulia poa, unafikiri hii Mungu ataioverlook, ataipitia tu bila kwamba si hata anahesabu kwa ukamilifu. Masalio ni wale wanaozishika amri za Mungu na kuwa na imani na Yesu. Na amri ni zote 10. Biblia inasema katika Yakobo, ukijichanganya katika moja, wewe ni sawasawa umejichanganya katika zote. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba ndugu zangu, tunaweza tukaliweza jambo hilo tu iwapo tutakubali Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu.
BWTV, BWTV.